Gari ya namna hii. Shuka chini bana. Shuka chini bana.
Huyo ni muumini.
Hata kama ni muumini hakuna biashara ya namna hii. Mimi gari ni ya kwangu, lakini mnavyo mara huyu kapanda huku mwingine kaingia chini ya ukungu. Kuna biashara ya hivyo. Wewe unaona biashara ya hivyo?
Umesema tuje tukabidhiane.
Alafu uuziaji naji gari vipi? Timu nzima hii kama
Mobimba, hapa biashara haipo.
Baba, Unatukosea heshima sisi.
Yaani hapa biashara hamna, ndio maana nimeshika funguo, bora nife, lakini sio biashara ya hivi mwana. Yaani biashara kinakuja kijiji kizima cha familia kuchukua gari.
Bibi. Kwa hiyo usijali.
Mume wangu gari nzuri sana.
Wala usijali.
Kweli mume wangu eh?
Ya, yeye utaipenda tu mwenyewe.
Nitaipenda eh.
Iko vizuri kabisa.
Ni nzuri.
Na kuhakikishia iko vizuri sana.
Tena nayo tena Bololoni.
Okay.
Haina hitilafu yoyote.
Yani upo haya usijali.
Ni wapi tunakutana naye Bololoni?
Lazima
Haina hitilafu Bololoni.
Mama, unaendeleaje sasa hivi?
Siendelei vizuri. Siendelei vizuri mwanangu, siendelei vizuri.
Lakini toka umeanza kunywa dawa naona bado sioni afadhali yako. Mama nieleze. Yaani shida ni nini hasa na unajisikiaje hasa?
Yaani mwilini mwangu kuna vitu nahisi vinatembea. Madaktari hawalioni tatizo. Oh, tatizo hili linanichanganya sana. Oh, ndo kitu kinachonisumbua mimi mwanangu. Hey.
Sasa mama, hiyo si nyimbo kabisa hiyo.
Nyimbo ndo tatizo hilo, ndo tatizo. Mwilini kwangu kuna vitu nahisi vinatembea, madaktari hawalioni tatizo.
Mimi sasa hapo unanichanganya kwa nini mama?
Wajitahidi taidi. Uza hata simbilisi, uza hata simbilisi nina.
Nimekuuliza hivi kwa maana kwamba mimi nimeamua kuuza gari langu
Uza.
ili tupate Wanakuja, nimeshawasiliana nao wako kusema mwenye njiani.
Mteja yuko wapi? Uza mwanangu, mwili unahisi kuna kitu kinatembea huko, nahisi kama na
Hamna.
kimehamia kichwani. Kimehamia kichwani. Hey, mwili wote vinatembea.
Sasa
Angalia hiki huku sasa.
lakini sasa mama, acha tuuze gari alafu twende hospitali kubwa ili wakuangalia mwanzo mpaka mwisho vitu vinavyotembea. Sasa sawa, si sawa mama.
Gari uza mwanangu.
Nauza gari.
Okoa roho yangu, hata gari likiuzwa ukiona umeferi uza hata figo yako mwanangu. Hey. Mimi mbona sijafa, mbona wanakuja kama msibani?
Mbona liko kuna
Mimi sijafa mwanangu, niko hai.
Jamani, karibuni. Karibuni.
Na kwako bwana.
Salama. Mbona ni nzuri.
Natoka jana.
Mbona sijaelewa vizuri hapa?
Ni nzuri vipi?
Funguo nayo nani?
Ya, angalia vizuri hapo.
Funguo. Tuangalie siti.
Subiri basi kidogo.
Funguo.
Ndio hiyo hapo. Sasa kwa hiyo iangalieni tu, iangalieni.
Wewe si ndo
Mzee. Funguo. Funguo.
Sawa, subiri basi kwanza nielewe, mnieleweshe basi. Mbona mnavamia?
Mobimba.
Nani?
Mobimba.
Leta funguo
Niangalieni tu.
Mobimba.
Mama.
Hey.
Huyu ndo huyu, subiri basi, mbona vipi bana?
Hey.
Huyu ndo alikuwa alisema ananunua gari.
Ya.
Sasa nashangaa huyu hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi hapa bibi nimekupa pole pole.
Asante sana.
Pole, ushapona bwana.
Ndio umekuja kuchukua gari?
Nimekuja kuchukua gari.
Ngoja Mobimba, mbona wale wana
Yule pale.
Unasikia
Ngoja.
Labda niku
mimi sijaelewa. Hem tueleweshane basi.
Sasa hawa ni familia.
Naona watu wanavamia mara wapande mara wakagu. Yaani
Sasa yule pale alivaa overall umemwona? La blue. Yule ni mambo ya electronic, mambo ya gari, kujua gari ya umeme na gari ya garage
Mobimba, samani.
Subiri kidogo.
inakuaje.
Samani.
Ni mambo ya kufundi wa gari kiufupi.
Subiri kidogo mama.
Ni mtu wa garage.
Sawa.
Huyu mtoto wa mjomba wangu. Ya.
Sawa.
Alafu huyo pe mke wangu kwanza. Nitaka kumsahau huyu.
Aha.
Huyu ndo mke wangu. Ya.
Sawa.
Mama watoto huyu. Tia gari.
Amen.
Tia gari. Huyu ndo mchungaji ambaye nimemchukua naye kwa ajili ya kuja kuna nini kidogo imani, mambo ya imani. Alafu yule aliyesimama kule ni mtoto wa dada yangu na yule.
Sawa.
Alafu huyu aliyevaa baibui ni nani dada yake na huyu.
Sasa mimi nataka niulize kitu. Subiri basi, ngoja kwanza basi.
Ngoja kwanza.
Hiyo timu nzima yani sijaelewa umaana wake hapa.
Ya, hii ni kwa sababu unajua gari yangu ya kwanza sasa. Kwa hiyo na familia yote unavyoona hakuna hata mtu mwenye chombo.
Kwenye ukoo wetu.
Kwa wamekuja kukagua au
mchungaji mwenyewe chombo hana. Kwa hiyo mimi alafu nimekopa hii hela mjomba. Nimekopa hii hela ili nije nikupewe kwa msaada na mimi unisaidie chombo.
Mama umepona na wewe tena. Usikuwa kutembea.
Sio siwezi kutembea. Mwanangu samani nimesikia. Yaani ukoo mzima, familia nzima mmekuja kununua gari la mwanangu sasa kanitibu. Kwa kweli vile vitu vilivyokuwa vinatembea nahisi kama nimepewa dawa. Sababu hili ni tukio ambalo limefanya hadi ninyanyuke nilipo.
Wewe nani? Hebu sikilizana. Wewe, alo. Toka, nani wewe? Shuka chini. Wewe. Alo, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Hakuna manunuzi ya gari ya namna. Shuka chini bana. Shuka chini bana.
Huyo ni muumini.
Hata kama ni muumini hakuna biashara ya namna hii. Mimi gari ni ya kwangu, lakini mnavyo mara huyu kapanda huku mwingine kaingia chini ya uvungu. Kuna biashara ya hivyo. Wewe una biashara ya hivyo.
Umesema tuje tukabidhiane.
Alafu uuziaji naji gari vipi? Timu nzima hii kama
Mobimba, hapa biashara haipo.
Unatukosea heshima sisi.
Yaani hapa biashara hamna, ndio maana nimeshika funguo. Bora nife, lakini sio biashara ya hivi mwana. Yaani biashara kinakuja kijiji kizima cha familia kuchukua gari.
Bibi, tunafanya upembuzi. Upembuzi lazima uwete upembuzi.
Basi tumegairi mwenyewe nimepona.
Baba, mimi ni kiongozi wa dini.
Haya, kwa mfano labda mmenunua hii gari. Mtapandaje kijiji chote hiki?
Mimi baba,
yaani kikosi cha kuingia kwenye daladala. Mwanangu Mobimba, kama ndio hivyo gari yetu itaumia.
Sasa tutakuwa tumeshainunua.
Hapo watakuwa wameshainunua sasa.
Sawa, lakini gari itaumia mwanangu.
Naiombea mama, gari itakuwa imara. Inaingia kwenye mikono ya watumishi wa Mungu baba.
Sasa watumishi wa Mungu muingie wote huko. Basi Mobimba, hii gari hatuuzi. Nani mwanangu, hatuuzi hii gari. Alafu mimi mwenyewe afya yangu sasa hivi iko imara. Hakuna vitu vinavyotembea. Hawa wamekuja kunichanganya, yani ni kama wameniletea dawa. Huwezi ukaja kununua gari, mnakuja ukoo mzima, hata kama ndio gari ya kwanza ndio usombe watu wote. Haya, mtaingiaje kwenye hii gari?
Hela nimeshatoa benki.
Sio hela umeshatoa benki, hiyo hela tafuta kitu kingine, sio mpaka kutuungisha sisi. Kwa sababu ya matatizo ndo uje na rundo nzima ya kukagua.
Samahani bibi. Kwani hajakupa hela? Maana sisi alivyotoa nyumbani sasa ameshalipia.
Sio hajakupa hela. Mimi nilikuwa naumwa nikasema auze gari.
Na gari mimi ni ya kwangu. Huyu ni msemaji.
Nyumbani wametuambia
Huyu ni mama yangu.
Sawa. Amesema amenunua.
Iko hivi, samahani. Gari mimi ni ya kwangu. Si ndio bana? Gari ni ya kwangu. Huyu ni mama yangu. Na mama mimi kawaida, mama akikataa jambo na mimi natekeleza alivyosema.
Hizo tabia za watoto wa mama hizo sasa. Watu wamebeba na mchungaji. Kalibeba kanisa. Tumekuja hapa na kanisa zima kununua gari. Mnagairi nini? Tumeliombea gari.
Mama kapona. Hatuna haja tena kuuza gari.
Ulitakiwa uniombee mimi ninayeumwa, sio kuliombea gari. Unaombea gari, unaombea mtu anayeumwa.
Basi mimi naona tumeshafika mahali ambapo kama hakuna amani. Mwenyekiti wa jumuiya yetu, wewe unayetukusanya sisi pale kiroho, naomba uzungumze kidogo, kwa sababu tulitegemea hili gari lingetusaidia hata kwenye kongamano kidogo pale.
Nafikiri hapa biashara imeshaharibika. Kwa hiyo hakuna namna tena.
Safi.
Kwa hiyo
mwenyekiti, unaposema biashara imeharibika, maana yake unakubali washawishi hawa wauze gari.
Yaani iko hivi, mimi kwa heshima na taazima nimeamua kusitisha biashara hii mnamo mida hii ya saa ngapi hii?
Na lazima
Kuanzia sasa mama, gari nabaki vile vile. Twende ukaendelee kuumwa, tutaangalia utaratibu mwingine. Naweza nikauza nyumba au muona bana.
Umesikia ndugu yangu? Atakuja peke yake kesho.
Si atakuja peke yake, gari hatuuzi mwanangu, gari
Fungulieni hata injini tuone basi injini kama iko vizuri.
Injini ziko nyingi, nunua hata injini.
Sasa mzee wangu, hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza mzee wangu. Umenitoa ofisini nimeacha shughuli za watu Umenitoa ofisini nimeacha shughuli za watu kufanya maneno.
Naenda kulipa hela marudi.
Jamani, are.
Biashara imevuruga, mimi biashara yangu
Nendeni. Nendeni. Timu nzima iko eti kununua gari.
Naulizia bado mnakuja mnamwaga mwaga vimaji hapa, nikajua waganga wa
Gari mimi nakuombea wewe.
Nikajua waganga wa kienyeji, tokeni huko.
Mimi nibaki huku niwe naombea mimi na gari.
Wewe maombi uwezi, maombi. Umeshindwa kuniombea nikiwa naumwa.
Tokeni kwenye mji wangu basi. Toka kwenye mji wangu basi. Habari ya saizi?
Marakine.
Asafi.
Unafanya biashara hata unauza karoti kwa mfano.
Si nimekuja kwa nani hii nani huyu Harambee huyu?
Na unakuja kwenye Harambee?
Eh.
Eh? Uko serious?
Niko serious. Ya. Mimi kwa majina naitwa Mobimba. Ndio niliyoombwa kuwa mgeni rasmi kuna hichi.
Ndugu wajumbe kadhalika sambamba na wageni waalikwa, mimi ni MC wenu wa siku ya leo, wananiita Msukuma OG kutoka pale Mwanza, wilaya ya Magu, mwa Mashimba, pembezoni kabisa mwashijicha Mwatulole. Nimekuja hapa kukusherehesha katika harambee hii. Mimi ni mtaalamu wa mwenye misiba sambamba na chicken party na 40 za watoto, lakini mimi ni mtu wa misiba sana, napendeleaga misiba kwa operate hiyo, lakini sintawaangusha mwenye birthday, mwenye harambee, mwenye kizungu nachanganya kidogo kukuletea motisha. Wakati huo naomba nipate makofi kwanza na vigelegele kwa ajili ya harambee. Kama ambavyo mnaelewa, hii harambee sio ya kitoto, sio ya kinyonge. Naona watu mmependeza sambamba, mzee wangu ameng'aa kama vile barabara ya kwenda kwenye gezi kona pale. Mzee, hebu simama wajumbe wakuone sambamba na makofi, miminisa, mimina, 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 mimina. Unaona? Unaona? Ahena olo lwabise mwanza nao.
Yeah.
Yaani wabera kaketeke king'ombisa kampa.
Jana nilivaa fulu sasa ungeniona jana.
Jana eti? Sasa jana kulikuwa na msiba, nilikuwa mwenye msiba huku Makongo juu. Nimekuja da huku kwa sababu ya shughuli hizi. Wakati tunamsubiria mgeni rasmi, unapoona hapa mbele, hii mbele sio friji wa ndugu. Hiki ni kiti cha mheshimiwa mgeni rasmi. Unajuaga vile mazawadi yanawekwa kwa mwenye mabox.
Yeah.
Tumetunza kiti cha mheshimiwa isipate na vumbi na matikisiko yoyote. Hakuna kupata vumbi. Weka makofi kwanza kwa mgeni rasmi. Mimilisa, mimilisa, mimilisa. Alafu jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Ngoja, naona mgeni rasmi akafika. Naomba vibration, naomba vibration, vibration, vibration. Weka vibration, weka vibration, mgeni rasmi akakuja.
Habari ya saizi?
Marakine.
Asafi.
Unafanya biashara labda unauza karoti kwa mfano.
Si nimekuja kwa nani hii nani huyu harambee huyu?
Naona kuja kwenye harambee.
Eh.
Eh? Uko serious?
Niko serious.
Ya?
Nika salamu. Naweza nika dada samani. Wewe ni kama mwanangu kidogo ni.
Wewe mzee, kasimama kule.
Ina maana kashina kana kumbe. Huyu si kama kijijini kwetu kabisa huyu.
Kaa hapo chini hapo.
Na huyu ni mjumbe.
Sijui.
Mbona kama washambani kwetu wale walimaji ambao tumewaweka.
Ungeendelea
Tuendelee msi.
Tuendelee, tunamsubiria mgeni rasmi.
Wakati tunaendelea na shughuli ya harambee, simu zenu ziwe makini kwa sababu za kiusalama.
Kweli.
Wekeni mikono. Weka mikono. Tulagi.
Tuambie kuhusu risala lipo tayari, risala.
Risala liko tayari, tunamsubiri mgeni rasmi. Aje mgeni rasmi dakika chache zijazo. Wandugu, tulage simu chingwe siza, weka simu zenu mzuri jamani. Kama ambavyo nimewaambia kwamba hili ni kitunzio cha kiti cha
Unasikia iko hivi. Yaani kwenye kusema labda mgeni na rasmi.
Wewe. Wewe baba na humula kesho wewe wote njumbe uleka kuyomba wewe mkunyamaza basi. Wajumbe, hebu weka kwanza makofi, weka makofi ya motisha. Najua anaweza akasababisha MC nikapata operation ya mawazo.
Samahani sana. Unapoongea usiongee na Kilugha, sisi wengine hatuelewi.
Tu wakati mwingine hakunaga sherehe ambayo inakosa omba omba. Wango kweli wa ndugu. Kwa hiyo msiweke shaka juu ya huyu ambaye amekuja. Lakini utaratibu ni ule ule, ma motivation. Weka makofi. Hebu umulagi. Umulagi.
Hiyo ndio tatizo.
Kuna mtu Anayetangaji.
Huyo sasa. Mafai. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Kula ngoma, kula ngoma. Hatari.
Vipi ndugu yangu? Salama.
Kula ngoma.
Habari za Arusha bwana.
Kula ngoma. Haya wajumbe, inatosha sasa. Inatosha sasa. Inatosha sasa. Naomba mkae kwanza wajumbe, awali ya yeyote. Niliwaambia kwamba mahali hapa tumeweka kiti kwa ajili ya mgeni rasmi na ameisha fika. Hebu weka kwanza makofi na kihelehele. Naomba Wajumbe wafunue hiki kiti ili mgeni rasmi akae.
Ngoja mimi nikae.
Wakati kiti chako hiki hapa wapi? Weka makofi, weka makofi. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo, baba. Asanteni wajumbe. Asante wajumbe. Asante wajumbe. Asante wajumbe. Wakati huo mama mnaweka kiherehere cha kutosha. Weka kiherehere. Makofi na kiherehere. Wakati mgeni rasmi anashusha analipa koo pole kwa sababu ya majukumu mbalimbali, naomba mjumbe mmoja aje kwa ajili ya kusoma risala hili mgeni rasmi aweze kulisikia. Karibu dada wangu Mpe dada wangu hapo.
Namkabidhi.
Sogea mwenye maliki. Maliki nikupe microphone.
Utashikilia.
Microphone test. Makofi na kiherehere. Naomba kiherehere cha kutosha.
Samahani mgeni rasmi, tunaomba kufahamu jina lako.
Umeanza na nani?
Mgeni rasmi.
Lakini mimi
Haya mambo yote tutayaongea Sawa.
Matungucha, andika Matungucha.
Ndugu mgeni Matungusha Junior.
Matungusha Junior. Junior
Ndugu mgeni rasmi Mr. Matungusho Junior, sisi kama mtaa wa Matungucha Junior, mgeni rasmi.
Matungucha. Lakini mgeni
Mgeni rasmi. Sisi kama wanakijiji wa maendeleo tumeomba kwako utufanyie mpango wa kupata eneo lenye ukubwa wa ekari 5 kwa ajili ya kupata shule ya msingi itakayowasaidia watoto wetu. Vivyo hivyo tunaomba utujenge madarasa 17. Vyoo vya watoto wa kike 5 na vya watoto wa kiume 5. Jiko kwa ajili ya kuwapikia watoto.
Cha walimu ibaka.
Choo kwa ajili ya walimu, tunaomba vyoo 3 kwa ajili ya walimu wa kike na wa kiume.
Lakini
Mgeni rasmi, sijamaliza.
Ngoja.
Nyumba kwa ajili ya walimu wetu, nyumba 10 kwa ajili ya walimu na wafanyakazi. Tunahitaji walinzi 5. Tunahitaji uwanja kwa ajili ya watoto kucheza mpira. Tunahitaji bwalo kubwa kwa ajili ya watoto Bwalo ni kwa ajili ya kula.
kuogelea.
Alafu tunahitaji swimming pool ili kuwafundisha. Mgeni rasmi. Hatujamaliza. Kwa sababu wewe utasema, alafu na sisi tutawekea juu.
Baada ya risala.
Baada
Kama mmeamua hivyo sawa.
Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hivyo tunaomba utusaidie kupata vijana kwa ajili ya kuanza ujenzi ambao utatuletea wewe, kwa maana ya kwamba mafundi. Mwisho kabisa, mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kupata usafiri kwa ajili ya mwalimu mkuu. Nisema ni gari gani tulichagua?
Kuruga.
Kluga kwa ajili ya mwalimu mkuu. Mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kufika, tunatarajia mambo makubwa na mazuri kutoka kwako.
Naomba makofi na kiherehere. Wakati mjumbe anaweka anamkabidhi mgeni rasmi mpate yeye toke nani karata risala. Naomba makofi, naomba makofi. Ni wakati wa mgeni rasmi. Mgeni samahani, najua vitu hivi vitakuumiza mikono baba. Wewe ni tajiri, shika hapa mwenye mwishoni. Mwishoni.
Basi shika tu wewe. Shika.
Okay.
Jamani, kwanza poleni sana kwa muda wenu. Lakini pia nawashukuru kwa muda wote ambao mimi kila nikitaka kuambia kitu nyinyi hamtaki. Mimi ni Matungucha Junior.
Mgeni rasmi.
Makofi wakati anaongea.
Kwanza nafurahi mlivyoniita hapa kuonekana kazi yangu kweli mmeipenda na kazi yangu naifanya thabiti. Mimi ni dobi huu mwaka wa 10 kwenye mtaa wetu. Nadhani hakuna mtu ambaye hajawahi kupata huduma yangu hapa. Hapa kila mtu kapata huduma yangu. Nafua, nanyosha. Yaani napiga pasi zaidi ya Messi na Ronaldo. Napiga pasi inanyoka. Nanyosha nguo, sichanganyi nguo zenye rangi na nyeupe. Kwa hiyo mimi nilivyokuja nimepata mwaliko, nikasema basi nije, lakini nyinyi kila nikitaka kuambia mnanikatalia. Mimi sio mgeni rasmi, niko hapa kama dobi.
Na kweli huu unywaji wa maji chupa 3 haraka haraka ni
Ndio maana kila nikitaka kuambia nasikia mimi nimekuja naona nyinyi mmenipokea kama mlivyotaka. Nikasema labda lini ningepokelewa hivi.
Kwa nini? Sawa, kwa nini dobi unavaa makoti namna hii unapendeza? Unadhani ya kwamba sisi kama wanakijiji tunajisikiaje? Tuna shida na mchango kwa ajili ya kuisupport serikali, alafu wewe kumbe unakuja usizungumze lolote.
Makoti yapo tu.
Nataka nichangie kidogo.
Ngoja tumpe nafasi kama mjumbe. Tumeshakwama. Wewe kaa tu kwanza hapa.
Chini.
Chini.
Karibu ndugu, tumpe nafasi, tumpe nafasi. Simama baba, njoo hapa, njoo hapa.
Hata hapa hapa.
Ah, njoo, njoo Njoo.
Acha tu hapa hapa. Acha tu hapa hapa. Hapa hapa fresh.
Unamalizia hapa?
Hapa hapa.
Nikupe mahali.
Nipe tu hiyo nani huyo mic huyo. Mimi kwa majina naitwa Mobemba. Ndio nilioombwa kuwa mgeni rasmi kuna hichi.
Karibu baba. Karibu.
Kwa hiyo kumbe wewe ndio Mobimba.
Ndio mimi.
Ndio mgeni rasmi. Karibu baba.
Ngoja kwanza, unafiki sipendi. Nimeshagundua kuna kamunafiki. Bana, hebu niacheni niwe huru basi.
Kuna kiti chako.
Kuna kiti. Hebu soma ile risala, kuna sehemu nimeona pale naweza nikaweka hela yangu. Nataka niwaunye hapa hapa hapa. Wewe usiweke meza, usiweke meza. Usiweke meza bana, uelewi. Usiweke meza.
Unajua wakati mwingine ni mchemko tu. Mafufu fufu linakuwa limechemka tu fufu. Mobimba ni fufu tu lilikuwa
Mimi hapo kuna madarasa mmesema mnataka vyumba vingapi?
Vyumba 10.
Vyumba 10.
Ndio.
Jamani, sasa si mniacha nipumue sana, sio nataka kupumua. Kwa mrundikano wa watu. Mbona mwanzo ka kitu nimeomba pale nimenyimwa.
Michemko tu baba, ni michemko wakati mwingine.
Mbona kaka karibu na mimi?
Karibu.
Umekaa karibu na mimi nimesogea baba.
Eti. Au sio baba?
Baba.
Basi mimi ndio mgeni rasmi nilialikwa. Mimi naitwa Mr. Mobimba. Kama mnavyojua kazi yangu, kazi ya uinjinia hizi.
Baba.
Weka tu
pembeni basi.
Tena nafuaga nguo zake huyu.
Kaka, utaningoa ngozi.
Tuendelee baba, tuendelee.
Maana sio kwa kuna nini hivi. Kwani zamani hamkuona hili swala? Mimi kwenye madarasa hapa. Mmesema sema ngapi?
10, madarasa 10.
Madarasa 10.
Ndio.
Na nini kingine?
Bwana na chakula, gari ya mwalimu.
Hapo mimi hapo sasa mimi nitawachangia nani madarasa hayo. Tachangia vyoo vya wanafunzi.
MC samani, kaka samani, hebu simama tu. Simama.
Toka nje kwanza.
Naomba huyu jamani.
Anafanya fujo.
Achukuliwe taratibu.
Na kwa kuwa nyinyi nilivyoingia hamkunipokea vizuri, ningeweza kuchangia hivyo vitu. Lakini kutokana na nyinyi hamjanipokea vizuri, basi tutakutana wakati mwingine.
Basi nimesema ya kwamba
mnataka kufanya vurugu. Mnataka kuniua. Mnanifanyia vurugu.
Tunaomba utoke nje uingie.
Mnanifanyia vurugu. Uombaji gani hata magoti hayapo? Kitendo cha kushika mguu tayari msaada mmekosa.
Tena kwa magoti chochote basi kama
Muhongo wa he wale tasimama.
Kaka vipi?
Ah, dada we. Ehe, habari za leo?
Salama.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Haya, nakusikiliza.
Baba amenituma mafuta.
Mafuta gani?
Ya kupikia.
Mafuta ya kula. Kila siku ninakuja kuchukua mafuta hapa. Unajua kwa mimi naenda kuchukua bure? Sina mimi natoa hela.
Kama hutaki useme.
Sasa kama hutaki useme, alafu wewe usiniletee kiburi bwana wewe.
Basi naenda kumwambia hutaki.
Ah, sasa mimi sinakutania bwana wewe. Sasa unajua ni kweli nyinyi wateja wangu. Lakini sasa cha kushangaza nyinyi nilipi mwezi wa pili huu.
Sasa mbona unanichimba mikwara nipe?
Sikuchimbe mkwara na mimi nataka faida. Haiwezekani kila siku nakuja kuchukua vitu alafu mimi silipwi.
Acha maneno nipatie
Ndio niliyokamaanisha hivyo.
Sawa.
Sasa hii ni mara ya mwisho. Sijui tena kuniambia nataka mafuta na sijui nataka sukari, sijui nataka nini. Yaani mzee mwambie mzee anilipe hela yangu na mimi.
Nitamwambia maneno mengi ya nini si unalipwa?
Ehe. Nasisitiza kwa sababu na mimi nataka faida. Yaani hili duka mimi nitafilisika nikufanya masia. Yaani huu mtaa wanakopa huu mtaa huu jamani. Mimi nitahamisha forever hata niende Mwananyamala. Kwa sababu kila siku kuna kukopa, kila siku ni kukopa, hakuna kesho. Ah, Baba Isaya. Baba. Ah, nina afadhali nimekuona bwana, Mungu mkubwa.
Vipi bwana Konde?
Yaani baba bwana wewe.
Wema.
Yaani sasa hivi ndo nimetoka hapa naelekea huku.
Sawa, mimi naelekea hapa mara moja nakuja.
Sasa baba, mimi ninachotaka kusema baba.
Nakuja naenda hapa mara moja.
Baba ngoja kwanza. Yaani baba, mimi nakuendesha hivi naenda kufilisika. Mimi nitafunga hili duka baba kwa sababu gani?
Nini tena?
Kila siku nakuja kuchukua vitu, unatuma dada wa kazi kule anakuja kuchukua vitu, anakuja kuchukua vitu. Mimi nitafilisika kwa sababu nilipe baba.
Yaani Konde, mimi sina dada kwanza nyumbani. Yule dada alikuwepo kwangu na mwezi wa tatu. Amehama. Mimi toka nililipa ile bili yangu 7,800 ambao alichukua sukari, majani ya chai, wakachukua na mayai mawili.
Nakumbuka. Na mimi mwenyewe nikaja nikachukua jembo langu lile la asili. Siku ile usiku mvua inanyesha, nikakwambia nipe tule tunani tudude tule tukinga basi.
Ndio. Sasa acha maneno mengi kama mganga wa kienyeji.
Sasa baada ya hapo sijaona mfanyakazi.
Mimi hapa sikiliza nikwambie, yule dada wako wa kazi amepita. Sasa hivi hapa amepita hapa. Kaja kuchukua mafuta amaliza.
Ana mwezi wa tatu yule yuko Singida, hayupo hapa.
Hayo.
Mwezi wa tatu toka ameondoka tulimpeleka.
Kwani hapa tunaishi Singida Dar es Salaam?
Ya yule binti wangu wa kazi tuko Dar es Salaam.
Mimi nakuuliza hivi, hapa ni Singida Dar es Salaam? Sasa Dar es Salaam mimi dada wa kazi kapita sasa hivi hata dakika haijaisha.
Sio wangu. Kama umemwona mnipeleke nimuone mimi.
Hai.
Mimi nakwambia kwangu ameacha kazi ana miezi mitatu. Alienda kwao Singida. Sina mfanyakazi nyumbani, tuko wenyewe mimi na wife.
Kweli kwa hiyo nipige.
Kabisa. Sina deni na mtu yoyote. Ah, usinikarakishe, usinikarakishe huu mguu ni paralyze bwana, usinikarakishe.
Yaani usiseme hivyo. Hata kama
Konde, usinikarakishe bwana.
mimi siwezi kutapeliwa mbele yako.
Sawa.
Huyu. Yaani unataka kunitapeli nini? Mimi niko long time mjini. Yaani haya madeni yote talipa na mahakamani tutafika. Yaani tutafungana. Mjinga kweli huyu. Ala.
Unanitembeza Rose, natembea peke yangu kama chizi. Nitafute hela ya kukupangia. Simu yangu pokei. Unanifanya mwendawazimu. Mwanaume niliyetafuta hela nikapambana toka 82. Mimi niliye nikaja nikakulipia nyumba. Mimi bra naleta greda natindua. Natindua. Kacheze mapenzi yangu na uchukua moyo wangu Rose, unaugaragaza kwenye mchanga. Unauchukua moyo wangu Rose, unautoboa toboa na miiba. Unauchukua moyo wangu unaudundisha kama kitenesi. Rose! Rose! Leo katika siku umeuchezea moyo wa mwanaume kidume mkonkomekaji ni leo. Navunja hichi chumba Rose. Mimi kama ndio nilikupangia hichi chumba Rose, unaninyanyasa, natoka Kibaha, ushiki simu. Moyo wangu unaupiga kama kidonge cha Panadol. Wewe Rose. Yaani mwanamke niliye hangaika. Nimemwaga pesa zangu nimekupa na maisha. Unanidharau Rose. Nimekula ile ya manispaa kukuwekea wewe chumba. Unaniona boti isiyokuwa na injini. Rose mpenzi, mbona nilikupenda? Mbona nilikuona mwanamke mwenye maana sana, nimekamwacha hadi mke wangu Rose. Nini nimekukosea Rose, unaufanya moyo wangu unauweka chooni Rose. Penzi langu lote Rose, jamani mimi. Rose. Leo ndo kisikia leo kimekuja kifaru kilichokosa maelekezo. Kifaru ambacho hakina remote. Nakwambia kifaru ambacho kimechanganya gearbox haishiki brake. Nyumba itageuka vumbi. Nakwambia.
Haya, jamaa cheze nini huyu? Ngoja. Anafikiri kuna mnyonge mnyonge hapa. Subiri.
Rose, Rose.
Ah, wewe.
Wewe kwenye chumba cha mwanamke wangu unatafuta nini?
Alo, bwana, hii nyumba ni ya kwangu bana. Ngoja, subiri bana.
Nyumba ya kwako vipi kwa mwanamke wangu?
Subiri bana. Subiri bana. Subiri bana.
Unanikunja.
Ah, ngoja subiri bana. Wewe umenikuta hapa ni kwangu kwenye mji wangu. Si ndio bana?
Nakuuliza wewe unanijua mimi ni nani?
Ah, mimi sikujui. Na wewe unajua mimi ni nani?
Mimi sikujui.
Eh, sasa.
Nataka kukuuliza, unawezaje ukaingia kwenye chumba cha mwanamke ambacho mwanaume mwenzio nimelipa hela, unakuja kufanya mambo ya kiuni muda
Hivi wewe alo.
ndani kwangu?
Alo. Ah, sio ndani kwako bana, sio ndani kwako, sio ndani kwako, basi bana. Sio ndani kwako. Takupigia mayowe ya mwizi hapa.
Umelala na mwanamke wangu, alafu hivi kwenye chumba nilichopanga mimi hivi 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 kwenye chumba nilichopanga mimi, Rose wangu, Rose, hey.
Alo, mimi unajua mimi sikuelewi. Brother, tuheshimiane. Tuheshimiane bana. Tuheshimiane. Elewa neno kuheshimiana.
Rose,
Elewa neno kuheshimiana. Rose, wewe Rose.
kwenye chumba nalipa 150,000 ndani.
Bro, utakuwa umefananisha.
Nafananishaje hapa ni kwangu? Mimi nalala hapa nakwambia nilishakaa hapa mwezi mzima, ni kwangu hapa brother.
Umefananisha sio kwako bana. Hapa sio kwako kaka. Kaka, hapa sio kwako. Yaani wewe ngoja.
Unanikaba?
Unakaba. Waifu.
Unanikaba baba?
Mama Njereka njoo mara moja.
Unanikaba?
Na ache.
Unanikaba?
Unataka kusema nini?
Hapa ni kwangu.
Hapa ni kwako.
Unataka kunivunja shingo.
Hapa ni kwako hapa. Mama Njerekera njoo. Waifu. Njoo.
Mmezaa mtoto na Rose. Anaitwa Njerekera.
Huyu ni Rose. Huyu ni mke wangu je? Ni Rose je?
Sikiliza swali.
Sasa mbona mnagombana sasa ni nini tena makelele?
Amekuja anasema ngoti Rozi Rozi. Ndio namuuliza.
Rozi ni nani?
Ndio namuuliza hapa kwamba huyu mke wangu ni Rozi je?
Samahani dada. Huyu mimi naitwa Makasabranka. Sasa hapa ndani na alikuwa na kabinti mpenzi wangu anaitwa Rozi. Sawa, nilimpangia hapa chumba. Sasa toka ninakuja niko Kibaha nampigia simu. Hapokei.
Ah, payuka vile vile, payuka vile vile.
Ah, baba mwenye nyumba.
Alia.
Vipi?
Sawa.
Nimekuja ndani kwangu nimewakuta hawa wageni wamekaa chumbani kwangu hapa.
Basi.
Mzee shikamoo.
Nilimpata Rose, apokei simu baba.
Rozi?
Apokei simu toka niko Kibaha.
Rozi ndo nani?
Si yule mke wangu na mpenzi wangu nilikuwa nimempangia hapa kwako.
Wewe bwana wewe. Wewe mbona unaleta fujo kwa huyu mpangaji wangu mimi huyu?
Aya, namsodisha mume wangu kabisa yani jamani.
Unajua kama mpangaji wangu mimi? Huyu ndo mpangaji wangu. Rose nishamhamisha leo ya lini?
Pole jamani. Wewe toka wewe.
Kaondoka siku nyingi hapa.
Rose.
Nimeshamhamisha mimi.
Mpenzi wangu yule niliyekuja nikalipa mimi kodi.
Nakwambia nishamhamisha. Wewe umechelewa kulipa kodi. Ah, vipi?
Nani?
Aya, ondoka basi.
Bwana brother, tusameane. Unajua duniani hapo unaweza ukakosea mambo mengi, ukakosea kurenga shabaha, baadaye kumpiga mtu mchoni, ukampiga tumboni kama binadamu.
Hakuna sasa hivi ndugu yangu hakuna msamaha wa aina hiyo.
Nisamee bwana, nisamee.
Msamaha ni hera. Wewe tuseme ule msamaha ni hera.
Hapo kwenye hera. Kwa alionitendea Rose, hera
Alafu
Amekupiga mume wako, amekupiga wewe.
utasubiri sana Rose.
Alafu sema wewe unadharau, wewe unadharau sana.
Sasa baba.
Ndio maana hicho wewe unadharau. Ulivyomuona huyu kaja hapa kavaa hivyo, unamuona sio mpangaji.
Ananichukulia kawaida.
Kawaida. Huyu ndo mpangaji kalipa hela.
Mimi ndo mke wake, unaonaje?
Basi na Rose alikuwa anaonekana hivi, sema yeye pua kidogo imesambaratika, ya kwako kidogo imekusanyika.
Basi ondoka.
Sasa
Ah,
Acha tuende.
baba, mimi nilipokuwa
toka basi kwetu.
Nenda.
nimelipa kodi yule mwezi, yule mwanamke
Wewe twende ndani, acha na
Hebu
Na wewe na uso baba samani ongeleni kule tokeni kuna himaya yangu, tokeni kuna himaya yangu.
alikuwa na ama, mbona uko cancel mkataba uniambie mimi? Una cancel mkataba? Wewe una cancel mkataba aliyelipa kodi ni mimi.
mume wangu
Toka kwenye
sawa, umelipa wewe lakini si umeondoka.
Sijaondoka yule mwanamke.
Baba samahani, mkaongelee huko.
Yule mwanamke.
Kaongeleni huko basi.
Hata mimi unanifukuza mwenye nyumba. Wewe una adabu kweli, una adabu wewe?
Baba samahani. Kaongelee.
Nitakuhamisheni na nyinyi kama mleta ugomvi.
Sasa wewe mwenye nyumba ungenyosha hata shati
Tuhamishe.
Nitahamisha mimi.
tai hiyo.
Tai wapi bwana? Mimi nimetoka huko mbio mbio, mmeniambia nije huku nije kusuluhisha ugomvi.
Sasa kwa hiyo Rose ameondoka.
Kaondoka.
Hakuwa na mwanamke yoyote, mwanaume yoyote alikuwa na mahusiano.
Sijui mimi sijui habari hiyo. Mimi nimemhamisha. Wewe hujalipa hela, mimi nikamhamisha.
simu yangu kwanza ilikuwa ni simu ya maana. Simu kweli. Simu attachment. Yaani ngoja.
Inafanana na hii.
Takataka hii.
Macho matatu hii.
Wewe macho wewe, mimi ninavyokuambia simu kweli. Kwanza ile simu ukifungua ina kamlio kake. Umeona bana? Ina kamlio kake kama kamruzi hivi. Alafu kitu kinachoniuma sana. Picha za mama Njelekela ziko ndani. Unaona bana? Picha fikiria.
Ndio wapi bwana, mimi nikafanya nini?
Njoo.
Njoo nije kufanya nini sasa?
Jamani, habari za saizi?
Salama.
Mkuu, njoo. Njoo kaa hapa basi, fuata maelezo ya mwenye nyumba.
Nije wapi?
Wakati unakuja na dalali ulikuwa na sura ndogo. Kaa hapa basi. Mliuza nyumba Kariakoo huko, baada mjenge, mmekuja mmepanga, afu hizo habari zako unazosema mtaani zote nimezisikia. Ukiulizwa unakaa wapi unasema mi kwangu pale, sio kwangu pale, sema umepanga pale. Wewe ni mpangaji kama wapangaji wengine.
Wewe si umelisishwa tu hii nyumba
Sasa hiyo
Kaa chini.
bwana? Wewe
unamnyanyasa hiyo.
Kaa chini.
umelisishwa hii nyumba bwana.
Hiyo unamnyanyasa sasa.
Ananyanyaswa ame.
Hiyo ni kama baba yako unamnyanyasa bwana.
Ananyanyaswa ame jamani. Tumeitana hapa ni jambo dogo na halitakiwi kuwa na muda mrefu. Najua wengi, kila mtu ana kazi yake na kila mtu ana imani yake.
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana likija swala la mpangaji kafanya kitu chochote kibaya na waitaga kikao.
Ndio.
Mpangaji ana jambo lake, tunashirikiana. Kwenye mazishi tuko pamoja. Kwa umri wako na kutokuwa na nyumba, sasa gari kubwa afu betri ndogo ndio kinachokuumiza kichwa. Kwa hiyo wewe ni mpangaji, inabidi uniheshimu mimi.
Baba mwenye nyumba sio nyumba tu huyu.
Mimi nilikuwa naweza kuonga, nilikuwa naweza kula bia zote, lakini kwa nini nimejenga?
Jamani, tena kwenye point leo.
Point ni hivi. Sasa sitaki
Alafu huyu angeoa huyu baba mzima ana.
Shika adabu yako bwana. Shika adabu yako.
nilichofanya mimi, sitaki kuuvaa ubaba mwenye nyumba. Nataka niwe mtu wa kawaida kwa wapangaji wangu.
Halo, makubwa.
Sawa. Na hapa hapa ndo kuna mwizi. Ndo kuna mwizi hapa hapa. Mpangaji mmoja humu ndani ameibiwa simu. Guneni.
Jamani.
Nani tena? Nani tena huyo?
Amejibia labda. Kama amejibia.
Mpangaji mmoja ameibiwa simu.
Sorry.
Nataka
Wewe na mimi naweza kuiba simu bwana ya mtu.
niwaambie, simu za sasa hivi, simu za sasa hivi zina password, mtu anakutrack. Ukiiba ana uwezo kujua nani kaiba, iko wapi, mnara gani na inasomeka mkoa gani au umeenda nayo wapi. Kuna vitu sio vya kuiba. Sasa hivi teknolojia imeongezeka, lakini kuna mpangaji kaenda chooni, Kaacha simu pale, inaita, mtu kaipokea, kaenda kuongelea nje.
Sipigwe ilipo.
Sasa huyo si
Sio huyo, simu lazima ipatikane hapa, simu lazima ipatikane.
Simu Kupatikana simu ni lazima.
mimi nikaibua simu kirahisi wewe.
Sasa ngoja nikae ili muone kwamba niko serious.
Yaani huyu ndio aliyepoteza simu.
Ah!
Nilipoteza simu yangu, nani huyo?
Kilichotokea sio uzembe.
Wewe ni mzembe. Uzembe.
Kuna mazingira ya kuwahi kukimbilia chooni, kaacha simu nje. Mbona tunaachaga kila kitu?
Wewe unapoteza mafagio humu
Wewe juzi umeenda sokoni, mlango wako hujaa wazi.
Uko wazi.
Wewe ni mzembe. Wewe hujaacha pikipiki yako nje. Wewe ni mzembe.
Kila siku nachanja pikipiki.
Nataka niwaambie kwenye nyumba haya mambo yanatokea. Kaacha simu. Yeye alichokuja kuniambia. Kwanza tumshukuru Mungu hataki kwenda polisi.
Baba nyumba mimi naomba kuuliza.
Sitaki maswali. Hataki kwenda polisi la kwanza, la pili ameenda kwa mtaalamu.
Huyu baba.
Kaenda kwa mtaalamu, hajataka kwenda kwenye mambo mengi.
Sawa, waje tu watu wakague, hamna shida.
Unajua, ngoja baba mwenye nyumba.
Nakusikia.
Hao watu wa CRA, hao watu sijui wa nani wa IT hao.
Wanajua.
Mimi hata mimi ninao pale.
Wanajua hao wazuri.
Hapo kazini kwetu mimi ninao pale.
Sawa.
Makumbusho pale.
Sawa. Kwa hiyo nilichotaka kuambia, kila mtu ana imani yake, kila mtu ana dini yake. Mtaalamu anakuja kama alivyosema, na mimi nikasema mimi lengo langu mimi ni kama kiranja kwenye nyumba kuwakusanya wapangaji wangu, na nashukuru leo wengi mko off. Kama hapa ilikosekana na watu wachache, wewe tu mumeo yuko kazini. Wewe hapo kidogo ndo mkeo sijui yuko wapi. Wewe mumeo sijamuona. No, samahani.
Wewe acha kunizoea wewe baba wewe.
Mkeo sijamuona. Wewe hapo upo tu. Kitambaa cheupe toka imeungua bado upo tu, tuko na wewe hapo. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, muhusika uwanja wako. Karibu sana Brother K.
Asante. Mimi jamani nizungumze na ule ukweli. Simu yangu kwanza ilikuwa ni simu ya maana. Simu kweli. Simu attachment. Yaani ngoja.
Inafanana na hii?
Takataka hii.
Macho matatu.
Wewe macho wewe, mimi ninavyokuambia simu kweli. Kwanza ile simu ukifungua ina kamlio kake. Umeona bana? Ina kamlio kake kama kamruzi. Alafu kitu kinachoniuma sana. Picha. Picha za Mama Njerekera ziko ndani. Unaona bana? Picha, fikiria. Mama Njerekera alivyokuwa mzuri hivi. Si mnamfahamu alivyokuwa mzuri? Kuna video moja nimemrekodi anatembea.
Mliziweka mle.
Zipo mle. Kwa hili swala anakwenda mtu. Anakwenda mtu. Yaani hapo sitoangalia.
Sasa baba, samahani.
Sitoangalia.
Samahani baba. Mimi nina swali. Wewe ndio uliyepoteza simu. Unakumbuka ilikuwa ni saa ngapi hapo ambapo simu yako unajua ilipopoteza?
Hiyo haikuhusu. Mtaalamu atakuja anazungumza mwenyewe hapa. Sasa mtaalamu anakuja. Sitoangalia baba mwenye nyumba. Kama kaiba yeye mbinguni. Kama mke wake mbinguni.
Kwa mke wangu sawa. Kwa mimi hapana. Mke wangu labda sawa.
Ama hiyo kitu haiangaliki sasa. Hiyo kitu haiangaliki. Yaani siangalie kitu jamani.
Kwa hiyo kila atakayekuwa amechukua anaenda mbinguni.
Tayari.
Sasa blaza, wewe una waka gani kama simu umechukua humu ndani?
Ndio hapo.
Jamani, hata nikiangalia mimi macho yenu nayaona. Macho yenu nayaona kuna mwizi hapa, kuna mwizi.
Unaona basi mnyoshee mtu moja kwa moja.
Tusiende mbali.
Brother K.
Bwana Mwakile gani?
Brother K.
Kwa taarifa yenu mtaalamu alikuwa amesha, yani mtaalamu ashafika yuko hapo. Na mtaalamu. Nakwenda mtu mbinguni.
Ngoja, Brother K, huyu ndo IT.
Jamani mimi na madudu.
Alo, atakao inuka ni mwezi. Atakayeinuka ndio mwezi.
Mungu wangu wewe.
Fanya vitu vyako baba.
Bwana K, kama ulivyoniagiza.
Naam.
Ya, kama ulivyoniagiza ulinipigia simu mapema kabisa. Kaniambia bwana, hebu nitafutie. Kama unavyojua mimi ni dalali. Vizuri tu kama wanijui ya wapangaji. Mimi ni dalali. Kwa hiyo kaniambia ni swala gani? Kwa kawaida mimi mtu akibiwa nyumba, akibiwa gari na waganga tofauti tofauti. Na waganga wenyewe wakifanya tukio labda mmoja apotee kabisa au mmoja
Ya kupotea kabisa sidhani, labda kwenye kuchanganyikiwa.
We apotee, we apotee kabisa. Simu yangu wewe, simu yangu mimi, simu yangu ni kwa anapotea mtu, anapoteza, poteza baba. Poteza.
Kwa hiyo kabisa nimeshasema kiukweli, kazi ulionituma mimi nimeshatimiza na nimemleta mganga ambaye yuko vizuri na ana sifa tele na ashindwagi kazi. Akiamua kuondoka hapa lazima vitu vili vitokee, kupotea ama kuchanganyikiwa.
Bora achanganyikiwe, kupotea.
Wewe
Sawa.
Poteza, poteza.
Kwa tuko tayari.
Pote afe mtu.
Kwa hiyo fanya kazi yako sasa hivi kama kawaida. Kama ulivyofanya kazi. Kama ulivyoambiwa bwana usihudhurie mazishini, na mtu yoyote akipotea hatakiwi kuhudhuria mazishini. Sawa. Sawa.
Nikisema msindazi, mnasema kazi na kucha. Msindazi, Msindazi, kazi na kucha.
kazi na kucha.
Majini yangu niliyopata huko China, yaje, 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 yafungue, yafungue, yamjue nani, yamjue nani. Majini yangu toka China, yaje, yaje, yamjue nani, yamjue nani, yamjue nani.
Safi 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 sana. Twende twende twende. China huyo, China huyo. Jini la Kichina hilo. Hilo alinaga msamaha. Na hapa akizubaa kidogo analeta na kindi. Hilo alinaga msamaha. Unajua China.
Baba, samani. Samani baba. Kwani hatuwezi tukajichangisha wapangaji wote tumnunulie tu simu yake Kuliko apotee mtu.
yaishe.
Hakuna wewe na hakuna, sitaki vya kusema simu ya mnichangie ninunue simu. Nataka simu yangu ile ile. Ina picha za mama Njerekela ile ile. Eh bwana, twende kazini.
Tunakuletea kubwa zaidi ya ile.
Wahurumie watu, wahurumie watu hapa. Wahurumie watu. Wahurumie watu.
Nenda chooni.
Eh bwana, jini la Kichina tulia.
Wewe unataka kwenda chooni, wasiliana na tumbo lako mpaka baada ya mganga ndio utaenda. Wasiliana Nipigie simu litulie.
Itakuwaje bwana? Wewe bwana, mambo gani hayo bwana?
Tulieni. Niliwaambia nipeni simu yangu. Nini?
Tumie basi, mimi nina simu mbili.
Don't give up. Don't give up. Don't give up. Chukua tu simu yako, chukua simu yako.
Naalisha jamani, naalisha mimi.
Unaona? Amepatikana mwizi tayari. Mwizi kashapatikana. Leta.
Sawa, sawa. Ni huyu hapa. Imeisha hilo.
Umesikia blaza?
Huyu hapa.
Haki ya Mungu mimi sijawahi kuiba na mimi sijaiba hiyo simu, sijachukua mimi. Mganga sema vizuri mganga.
Wewe umechukua simu bana.
Sijachukua mimi.
Ulikuwa unataka kwenda chooni
Tena ustazi mzima jamani.
Mimi sijachukua mganga.
Ngoja. Ngoja. Tulieni.
Ni mwizi.
Simu huyu hajachukua. Mganga ni muongo. Simu nimechukua mimi chooni. Ngoja.
Amenidhalilisha, umeona? Mimi amenidhalilisha.
Unaona faida ya kuja mtaalamu.
Faida iko wapi?
Wewe sio mtaalamu. Wewe sikiza, wewe umesema unakuja mtaalamu wa IT.
Hebu
Hebu tusubiri tuone kama ataileta kweli. Tusubiri.
Mama Njelekela huyu.
Simu hiyo
Simu yangu, simu yangu hiyo. Subiri, ngoja ngoja. Huyu hapa
Huyu mganga ni wa uongo. Huyu hapa. Mganga ni muongo.
Mama Njelekela.
Kweli nakwambia mimi ni kweli.
Anakimbia huyo, anakimbia, anakimbia huyo.
Mkamateni huyo. Twende, twende, twende. Twende.
Huyo kamata huyo. Kamata huyo. Huyo mkamateni huyo. Huyo.
Inuka baba, inuka.
Leta hapa.
Elimu ndogo tu. Elimu ndogo mjini maisha magumu, elimu ndogo. Mjini maisha magumu, elimu ndogo. Mimi sio mganga. Mimi sio mganga.
Hebu sikiliza. Sikiliza. Wewe unaishi wapi?
Mabibo.
Mabibo sehemu gani?
Ibungo.
Ibungo. Una wazazi?
Wazazi nao.
Shughuli zako nini?
Ah, hii ndo nilikuwa najaribu tu mara kwanza maisha magumu.
Tapeli huyu.
Kwa hii ndo kazi yako mjini.
Sio kazi yangu.
Sasa sikia. Hapa kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa. Bila huyo watu walikuwa wanakuchoma moto.
Wangekuwa nisingekuwa hapa mimi leo.
Unamuona huyu? Huyu ndo kasema mtu wa serikali tukuache.
Nashukuru baba.
Haya, inuka.
Ukoma usirudie tena.
Usirudie tena kama kesho. Toka, kimbia. Hakia. Mbwa wewe.
Mimi nakwambia ni toka.